Amani, mrudie mchokozi.
Shadia. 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 Shadia.
We Shadia. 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 We Dola.
Abe.
Saa hii saa ngapi hamjaamka? We Shadia. Shadia. Hivi mbona mtoto amekuwa jeuri sasa hivi? Saa hii saa ngapi? Inaenda saa 3 sasa. Hajaamka kupika chai, nyumba chafu, jikoni hajasafisha. Ana nini huyu? Shadia! We Shadia! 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 Jamani. Mbona mauzauza tena? Mungu wangu, mtoto wa watu. Kafanyaje? We Dola.
Abe.
Mbona mwenzio yuko hivi?
Mimi sijui.
Hujui na kati mmelala wote kitanda kimoja?
Mimi nilimwamsha twende msalani hajaitikia.
Alafu na wewe ukarudi ukalala. Umeshindwa kuja kunigongea mlango kuniambia?
Mimi nilijua kalala.
Wewe Dola, we Dola, wewe Dola. Mtoto wa watu huyu. Kama umefanya mauzauza yako usiku, utanitambua nakwambia. We Shadia, Shadia. Jamani, mtoto wa watu mimi nampeleka wapi huyu jamani? Shadia. We Shadia. Shadia, jamani, mbona haemi? Mungu wangu we, jamani, mimi nitafanyaje mimi? Shadia, we Shadia. Shadia, yaani unalala na mwenzako yuko hali hii, umekaa tu unafurahia.
Mimi sikujua.
We mtoto wa aina gani wewe lakini wewe Dola? Kwa nini usije kuniamsha? Hebu ona sasa tunafanyaje sasa humu ndani? Shadia, Shadia. Mtoto watu haemi jamani, mimi nafanyaje jamani? Ngoja nikamwamshe Kapipi mama. Mtoto wa watu jamani, tunafanyaje? Mtoto atakuwa ni nini kimemkuta? Dola, utaniambia vizuri. Wewe utanieleza vizuri. Wewe unalala na huyu mwenzio humu ndani. Imekuwaje amekuwa hivi wewe mzima? Hebu shuka huko. Mwangalie vile na manywele timu timu alivyotimka usiku, sijui ametoka kucheza wapi rumba. Wewe ngoja nikamwamshe kaka yako. Ndio utaeleza vizuri mtoto watu amefanya nini. Umenisikia? Kapipi, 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 Kapipi. Kwani ukalalaje leo? Kapipi! We Kapipi we! Huyu mtoto ana matatizo. Kapipi! We Kapipi! Kwani amelalaje huyu leo? Au hajalala hapa nini? Mbona namgongea kiasi hichi asikii? Huu ni usingizi gani huu? Jamani. Kapipi! Kapipi! Kapipi!
Yaani wanipiga mimi kelele umeona utoshi umekuja kumpigia mwanangu kelele.
Jamani.
Hivi ukweli vyako una matatizo gani wewe?
Huyu sijui ana akili huyu.
Eh? Wewe hivi wewe? Una nini? Una nini saizi asubuhi asubuhi unapiga kelele wewe? Wewe hivi. Bichifu. Wewe unasumbua saizi asubuhi wewe unatunyima raha. Kule umepiga mikelele, huku naye umekuja kupiga mikelele. Kwa sababu gani unatufanyia hivyo visa? Wewe ni mtu mzima, unatakiwa muda mwingine ujitafakari. Mwanao saizi kalala, haina maana amechoka, amefanya kazi ngumu sana ndio maana amechoka. Unang'ang'ania, weka pipi, weka pipi, mpumzishe.
Hebu niachie. Na sitaki kelele. Sitaki kelele. Naomba funga mdomo wako. Kama huwezi kunyamaza, angalia kinachoendelea. Umenisikia? Funga mdomo.
Kwa staili kuvumilia siwezi. Lazima niongee ukweli. Umezidi fi yangu.
Hivi unajua mimi ninachopigia kelele wewe unakijua wewe? Unajua kitu kinasababisha mpaka nimekuja kumwamsha Kapipi? Una habari kwamba Shadia amekufa?
Eh?
Toka nyoko!
Mungu wangu. Wewe wifi wewe.
Hebu ondoka huko.
Subiri kwanza. Ifi yangu, subiri kwanza.
Mimi namgongea mwanao afungue mlango nimueleze hili tatizo.
Kapipi! Kapipi! Subiri kwanza.
Wewe ulikuwa mwizi wewe. Wewe hivi. Hasa mwanangu mwanga kote huko afungue mlango kalala au? Kapipi. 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 Mama wifi mwanangu amki. Kapipi. Kapipi. Wifi mwanangu wewe, wifi mwanangu.
Eh?
Mwanangu wifi mwanangu.
Kapipi!
Kapipi. We Kapipi we. Kapipi. Wifi mwanangu.
Eh?
Mwanangu yale ya kule kwa nani jamani?
We Kapipi!
Kapipi, wifi mwanangu. Wifi mwanangu.
We Kapipi! Kapipi!
Mwanangu wifi. Wifi mwanangu.
Kapipi!
Wifi mwanangu. Mwanangu wifi. Wifi mwanangu.
Wifi, nipe maji kwa. Nipe maji.
Wifi mwanangu.
We Kapipi! Kapipi neno.
Amekutwa na nini mwanangu jamani? We wifi, twende hospitali tukaite daktari.
Ifi yangu ugonjwa.
Haemi, mwangalia na hema.
Ugonjwa kweli kwenda hospitali. Jamani, hukushadia.
Kwani mwanangu ameshikwa na nini? Mwanangu amepatwa na nini yeye na Shadia?
Baba, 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 baba. Kapipi! Kapipi! Ah! Kapipi baba, baba. Babangu, mtoto wa kaka, mtoto wa kaka.
Kapipi. Kapipi. We Kapipi. Kapipi. Amka mwanangu, amka. Amka mwanangu, amka.
We.
Amka mwanangu, amka. Amka. Mwanangu amka.
Nimekuitia hapa nataka unipe jibu moja. Kwani wewe mambo yako yale ya malukasi umeacha hujayaacha?
Shangazi, mimi nimeacha.
Sio kweli. Haiwezekani watu wafanye kazi ya kuzirai, watu wafanye kazi ya kuzimia kwa sababu ya kuku wewe. Wewe Dola wewe. Dola, nataka unipe jibu moja. Maana sikuelewi. Hali ya hewa inazidi ndani kuchafuka. Kila siku matukio ambayo sioeleweka. Nataka uniambie, huu mchezo wako umeuacha au unaendelea nao?
Shangazi, mimi nimeacha.
Umeuacha huku unaendelea kumaliza watu? Dola, na ole wako mwanangu wafariki. Akifariki mwanangu nitakulilia kichwani nakwambia. Haiwezekani mwanangu tunaenda tunamkuta kachoka kama kanywa konyagi. Wewe Dola, mchezo wako hujauacha. Huo mchezo wako hujauacha. Shadia unamburuza, Kapipi unamburuza. Sisi wengine je, utatuacha? Nilikwambia tumia bodi Kumtega Kapipi. Nishakwambia jipitishe pale, utingitishe tingishe hata makalio. Manyonyo hayo labda niweke vizuri. Ili mradi tu mtu mwanangu akufanyeje, akupende, akuhitaji, akuoe. Lakini sio wewe. Wewe sasa hivi ushaanza kutumia tena uchawi wako. Na uchawi umekuwaje kuwaje? Bibi yako na maana akakosa kukupa vyote akakupa uchawi. We mtoto, kuwa makini. Tena tafadhali, kaa mbali na mwanangu. Mburuze wewe Shadia, lakini sio mwanangu mimi, mtoto wa kaka yangu. Wewe na kunyoosha au nakuonya, kuwa makini, kaa mbali na hii familia. Nitakufanyia kitu ambacho hutokisahau katika familia yako, hutokisahau katika maisha yako. Mimi ndo Mayosa Uji. Ukisikia mwingine photocopy. Umenielewa eh? Kiufupi, mimi asubuhi na jioni. Ukinifanyia mambo ambayo ninayotaka mimi, tutakuwa tuko sawa. La sivyo, ukienda mkono wa kushoto nitakubwaga. Nadhani unanielewa Mayosa jinsi nilivyo. Upande mwema, upande mnafiki. Sasa jinengeneshe nengeneshe, jifanyie hujielewi, nitakufanyia mchezo huo hutokusahau katika maisha yako na utaiona jiji hili chungu, utarudi kijijini. Nadhani umenipata. Upo nyonyo? Pitaga tena sio kanichafua mimi. Unajua nimepiga pamba aloninunulia mwanangu mpya. Ah, jamani mtoto mbaya huyo. Japo anapiga ndogo ndogo lakini jamani. Ah, mimi naye jamani. Kitu gani kinachombembelezea mwanangu? Kwa vile nataka ya kwangu yanitimizie. Nitabembeleza hivyo hivyo nitafanyaje Mayosa mie? Nenda mwenzangu kile ngali jikoni kwa jiko nimewekewa hapo vidali au sijawekewa?
Shadia,
Abe bibi.
kwani jana umekumbwa na nini mjukuu wangu?
Bibi mimi hata sielewi.
Kwani bibi, huna ugonjwa wowote wa ukoo? Wenye ukoo wenu hakuna maradhi yoyote?
Bibi, tangu nilivyomaliza kudeki zile damu naona mauzauza kwenye mwili wangu.
Shadia, wewe una uhakika ni zile damu ndo zimefanya vile?
Ndiyo bibi.
Wewe una uhakika gani kwamba ile damu ndo imekufanya hivyo?
Sasa bibi, kabla sijadeki damu mbona nilikuwa sawa? Ni ile ile damu ndio inasababisha. Maana mimi hata sijielewi pa mwili wangu. Lakini bibi, nikiendelea kukaa hapa naweza nikafia hapa kwenu. Bwana nende nikafie kwetu.
Kwa nini unaongea namna hiyo bibi yangu? Kwa nini unakuwa na mawazo ya namna hiyo?
Sasa bibi, nikisema nisiongee hivyo, jana mwenyewe si umeona hali yangu ilivyokuwa.
Tatizo alikukupata wewe peke yako, hata kakako Kapipi si umemwona nimempata?
Au bibi, mimi humu ndani nakosa gani? Kosa langu kufanya usafi humu ndani au kudeki zile damu? Mbona mimi sasa mambo ya humu ndani yanaanza kunikuta?
Wala hilo sio kosa lako, hayo ni mambo tu yapo, ngoja tutayashughulikia. Kukimbia tatizo sio suluhishi, suluhishi ni kulitibu tatizo. Umenisikia?
Sawa.
Ngoja tulitibu, alafu ndo uende kwenu. Unaendaje kwenu na matatizo? Wakifika nyumbani watakuelewa kweli?
Hapana.
Eh? Basi ngoja nitaongea na kaka yako nisikie na yeye atasemaje, lakini mimi swala la kwenda nyumbani siafiki. Sawa mjukuu wangu?
Sawa. Haya bibi, ngoja nikafanye kazi zangu.
Haya bibi.
Haya baadaye. Nimeinama hapo.
Dola. Wale wameshapotea tena. Wale wenye makena Dola wasioonekana wale.
Wifi yangu, unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi. Unajua sababu ya Shadia kuzimia pamoja na Kapipi? Mwenzio mimi naona kama mauzauza humu ndani.
Yaani wifi, kuhusu hili nimeshalifanyia kazi. Nimelipeleleza we A to Z, lakini bado sijalipatia mwafaka. Nimeongea mpaka na Dola kuhusu swala hili hili, lakini nimeambulia nini? Matope tu. Sijaambulia chochote. Yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanyeje.
Lakini wifi yangu mimi naweza kuamini yule mtoto sio aliyefanya hivyo Dola, kwa sababu siku ambayo inaonekana ile damu, Dola alikuwa nje, Dola hakuwa pale nyumbani. Pia hivyo mwanao Kapipi aliniambia aliona mzimu chooni. Mimi mwenyewe nilishtuka na nikamkatalia, nikamwambia mzimu hawezi kuonekana hivyo. Akaniambia mama, nimemuona. Sasa una maana huu mzimu ndio unaoleta vituko vyote hapo nyumbani, vinasababisha Shadia anazimia, Kapipi anazimia, ndani mle mnaonekana damu, vituko vya ajabu ajabu. Wifi yangu nisaidie, nifanye nini?
He, wifi, ina maana tatizo kama hili zito, mmekaa nalo mmeshindwa kuniambia mimi nikiwa kama babake na Priva. Wifi yangu, siku nyingine uwaga unanikoseaga. Kwa nini usinishirikishe toka mwanzo? Kwa nini usiniambie toka mwanzo? Mpaka yamezidi kama hivi, yamekuwa mazito makubwa, ndio unakuja kunieleza kweli? Wifi yangu, uko pamoja na mimi wewe?
Wifi, unapopata jambo lazima ulifanyie kazi kama mtu mzima. Sio kila kitu wewe unachukulia tu haraka, ugomvi, hasira. Mimi nimekuita hapa kwa ajili tuongee jambo la maana.
Saidie nini wakati tushachelewa? Swala hili libidi pale pale pamoto ndio uanze mwanzo mpaka mwisho. Neno lishamwagika, maji yashamwagika na hayazoleki tena. Tunafanyaje? Inakuwaje? Wifi yangu, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umecheza mchezo sio?
Hizo lawama zote za nini wifi yangu?
Sio lawama zote za nini? Lazima niseme, nikiwa mimi ni mzazi wake Priva. Mwanangu jinsi, angalia jinsi alivyokuwepo, angalia jinsi alivyopata shida. Kuzirai si kuzirai, kufa si kufa, kifafa si kifafa, amekuwaje kuwaje? Wewe kumbe matatizo yote unayajua. Wifi yangu, umekosea sana.
Hivi wifi, unavyonilaumu, una maana mimi nahusika kwenye matatizo ya mwanangu?
Ewa, afadhali umejizungumzia kuhusu hili, unahusika, unatamani mali za mwanao.
Kama mimi natamani mali za mwanangu na huyu Shadia kuzimia, anatamani nini yeye? We Shadia! Shadia!
Abe bibi,
Una nini?
bora mlivyorudi.
Ehe.
Kuna taarifa zimekuja hapa, bosi Kapipi kazidiwa sana.
Nini?
Wapi upendo? Sina sirafu, nipo lindoni.
Sitaki chochote kutoka kwako.
Hivi hiyo elimu unayong'ang'ania ina nini cha upepo? Elimu si chochote cha upepo. Kwani utumie muda mrefu kutafuta pesa wakati kuna pesa ambayo inakusubiria wewe uitumie?
Hayo maisha unataka kunipatia mimi au hiyo pesa unataka kunipa mimi, sitaki chochote kutoka kwako. Hiyo pesa unayotaka kunipa mimi, mtumie mamako mzazi. Mimi bado nasoma, nitatafuta maisha yangu na nitapata hiyo pesa. Hii pesa unayotaka kunipatia mimi, nishakwambia kamtumie mamako mzazi, au la, tafuta danga lako alokotesha hizo ndevu ukampe.
Kisoma mdogo wangu, utaenda Ulaya. Huwezi kwenda Ulaya bila kujua Kiingereza mdogo wangu. Zingatia elimu, achana na hao marafiki zako mdogo wangu.
Kakangu Kijasho, hivyo huoni hizo sigara unazovuta utakuja kuharibika mapafu?
Acha nivute sigara ili niweze kupata simu ya kwenda kukutafutia nauli ili kesho uweze kwenda shule. Sawa mdogo wangu?
Hata kama kaka unatafuta stimu ili mimi kwenda shule, jaribu kuitunza afya yako.
Cha upepo shoga yangu, mbona upo hivyo? Yaani sijakuzoea hivyo kabisa. Ni kwani shida nini?
Mimi natoka zangu shule nakutana na Kapipi, mara amenipa simu, mara hela. Mimi hata simuelewi mtu mwenyewe, hata simtaki.
Kwa hiyo ikawaje?
Ndio hivyo shoga yangu, iweje?
Kwa hivyo vitu bado unavyo au?
Nimetupia simu yenyewe huko. Mimi naipenda elimu, sitaki aniharibie maisha yangu.
Kweli shoga yangu huna hata akili. Yaani kwa usahau wa kutupa simu, kutupa hela kweli?
Ndiyo, shule ndo kila kitu.
Yaani unaweza ukasoma na ukakosa ajira shoga yangu. Sema hujatumia akili tu, ingekuwa mimi namchuna na achana naye.
Tifa, shoga yangu, ndo kwanza nimeingia form 2 tarehe 13. Leo hii nianze kuingia kwenye mahusiano. Hivyo na kuingia akilini kweli rafiki yangu?
Mdogo wangu cha upepo, mimi najua unachokiwazia hapo ni kuhusu mazingira ya daftari tu. Kwa hiyo tusikilizie tomorrow nini? Sport kwenye mazingira yangu huko kwa wauni nini?
Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe una gari iko nyumbani inasubiria uendeshe ufike unapokwenda, na kuna rafiki yako anategemea gari ya stendi ili afike anapokwenda. Yupi mwenye maisha mazuri na yupi atawahi kufika anakokwenda? Kwani utumie muda mrefu kutafuta pesa wakati kuna pesa ambayo inakusubiria wewe uitumie?
Maisha unataka kunipatia mimi au hiyo pesa unataka kunipa mimi, kamtumie mama yako mzazi.
Kweli shoga yangu huna hata akili. Yaani kwa usahau wa kutupa simu, kutupa hela kweli.
Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani. Kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana, lana ya mama. Lana.
Welcome LBL Tanzania. Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.